Mungu Mwenyezi ametuita kutoka mbinguni kufanya kazi ya Mungu. Kila mmoja kipaji chake, nabii, mchungaji kipaji chake, daktari, mwimbaji kipaji chake. Kila mmoja karama yake, rais, mbunge karama yake, na nchi kuongoza karama yake.
Ni kweli kwamba ukiangalia kweli hali ya kibinadamu, binadamu tumeumbwa na mapungufu, tumeumbwa na tofauti.
Mm. Mm.
Kukinzana, wanasema hata vikombe vikikaa peke yake lazima vitagongana.
Mm.
Kwa hiyo sishangai kusikia wachungaji, sishangai kusikia waimbaji, sishangai kusikia watendaji shambani mwa Bwana wanakwazana, sishangai.
Mm. Mm.
Ni kweli hilo swala lipo na halipo Tanzania tu, hata nchi za Afrika, na tunasikia mpaka nchi zilizoendelea huko lipo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo jibu fupi sana naweza kusema hilo swala lipo, lipo na halipingiki. Kwa kweli hapo hakuna cha kujifunza kwenye swala la kukinzana, especially kwenye kazi ya Mungu hakuna cha kujifunza, bali ni swala ambalo ni baya.
Mm.
Kwa kifupi sana naweza kusema ni swala ambalo halitakiwi kuungwa mkono na wachungaji, kwa sababu ndio baba zetu wanatuchunga sisi waumini.
Mm. Mm.
Waliangalia kwa upande wao wao, kwa sababu wao ndio wakikinzana wao, sisi tunakuwa kwenye wakati mgumu sana. Jambo moja naweza kusema kwamba wachungaji kama wachungaji wasimame pamoja na kwa umoja, ili sisi tusikengeuke. Leo ukaniona kanisa fulani, kesho kaniona kanisa lingine. Mimi jambo moja naweza kusema kwamba wachungaji wao kama wao wasimame imara, ili tofauti zao zisianze kutuchanganya sisi waumini.
Mm.
Zungumzia ni kweli kabisa, chanzo cha wachungaji kugombana huwa kinazaa mbegu mpaka kinakwenda kwa waumini. Kwa mfano, mchungaji A akiwa hapatani na mchungaji B, ni ngumu sana kwa sisi waumini wa kanisa A kwenda kupatana na waumini wa kanisa B.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani? Mchungaji A lazima hawezi kutuambia issue positive au hawezi kutuambia mambo mazuri ya kanisa B, na sisi tukiwa tunasikia mabaya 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 ndani kwetu, tunajenga ubaya kwa watu wa B. Lakini narudi pale pale, chanzo ni nani? Chanzo ni hawa baba zetu kukinzana kwa aidha kwa mawazo ama kwa maslahi ama kwa vyanzo viko vingi, hatuwezi kuviorodhesha vyote. Narudi kwenye pointi yangu pale pale, wachungaji wa hawa manabii na wa baba zetu wakisimama pamoja, sisi watoto hatutagombana.
Ndio.
Kwa hiyo ule ugomvi wao, ile chuki yao ndio matokeo mpaka sisi tuna kinzana.
Kuwa na tofauti tena.
Ndio baba, ndio.
Bado halijanitokea, lakini ninachoweza kusema kwa wasikilizaji ni kuwa mambo haya hata mimi nayasikia.
Okay.
Kwa hivyo niko hapa redioni kusema kile ambacho na mimi nakisikia na mimi kutoa mawazo yangu, lakini kwangu bado hakijatokea kuona kuna mtu namchukia kwa sababu fulani.
Okay. Ndio.
Bado sijaona.
Maana
Hiyo bado sijaipata, ingawa ipo ipo kwa mbali, lakini unajua watu ukiona wanasema hicho kitu kilikuwa kipo.
Mm.
Privately kama mchungaji Samadani hakijanifikia, lakini nasikia tu kwa watu, na mimi nimefanya research tu kwa wengine hao nao wasikia, basi namna hiyo iko hivyo, lakini siwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba pastors au wachungaji wanakorofishana.
Mm. Mm.
Kanisani mchungaji unapochunga watu
Mm. Mm.
kwa taratibu sana, watu wanabadilika, wanaanza kupanda hatua kwenda hatua nyingine kimakuzi ya wokovu.
Okay. Okay.
Kila idara kuna waumini walifika kanisani hawajui kuimba, muda kadhaa anakuwa mwimbaji mzuri.
Mm. Mm.
Kuna mtu anafika kanisani hajui kuhubiri, muda mfupi anajifunza na anakuwa mhubiri mzuri.
Kwa ukishawalea wale watu kwa muda fulani, mchungaji B wa kanisa B anaweza kamnyemelea yule niliyemlea kwa kipindi fulani, na akishaanza kumwambia njoo huku, na mimi nimetumia nguvu fulani ya kumlea, nakuta tu yule muumini anabadilika, hana utii kama ule wa mwanzo.
Yeah. Mm. Eh. Ehe. Eh. Eh. Kama mwanzo ndio.
Yes, kuna namna anavyokuwa.
Mm.
Nikishasikia kuna mchungaji B anafanya hivyo, kwa namna moja ama nyingine lazima iniume.
Eh.
Ehe. Lakini B yake ni kwamba kwa kuwa huyu muumini niliyemlea kwa kipindi fulani, anaona upande wa pili wanamtaka, kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vinapungua, anaweza sikuheshimu.
Mm.
Hapo ndipo magomvi
Anzia.
yanapoanzia sasa, kwamba kwa ameona mimi nimemlea, nimemfikisha hapa, naona wa maana.
Eh.
Hapo ndipo tunapoanzia.
Ehe.
Mfano, kuna mtu alifika kanisani hajui kuimba, umemsupport, umeanza naye mbali, ameanza kuimba na anaimba vizuri, na swala la kuimba sio siri tena.
Ndio.
Huyu mwimbaji ataimba wakati wa misiba, ataimba kwenye sherehe, ataimba pale katika ule mtaa ama mji utajua fulani ni mwimbaji anaimba vizuri, watu watampenda, hata wachungaji wengine watampenda, wanatamani huyu kama angekaa kwetu basi mambo yangeenda vizuri, angetufaa.
Mm. Angetufaa.
Kwa sababu hiyo yule mwimbaji akiona anashawishiwa na wengi, basi atakapopenda, akiona mimi simfai kwa kipindi hicho, anaweza kutoka.
Mm.
Kimsingi siwezi kumkubali sana aliyemshawishi mtu wangu badala ya kuniomba bwana mimi akanisaidie, kwa sababu kwanza hajui nilikotoka naye. Mwanzo ni waumini na wale wenye kidogo kanisani mambo nakuta yes, hata mtu akiwa na pesa, fikiria fidia mwana wa Tinga ni muumini.
Eh. Huduma zile. Mm. Ndio.
Ana gari, ana nini pale kanisani.
Eh.
Pasta nikipata issue za maombi, sio issue, nikisema issue watu watanielewa tofauti kwamba issue kwa maana ya pesa, no.
Eh. Eh.
Maana nimepata mtu fidia, lete gari, analeta haraka, kuku kuku kwa wiki hazikosi kwangu.
Eh.
Nakuta tu yuko kwa mchungaji B. Wiki nzima silali mzee, kwa sababu unajua hata kama Roho Mtakatifu anafurika kuna wakati anazidisha.
Ni kwamba
Vipaji, kuna vipaji kanisani vinapendwa kuliko vingine. Iko hivyo.
Okay.
Kuna mtu kanisani ana kipaji na mwingine ana kipaji na mwingine ana kipaji, lakini kuna mtu ambaye kipaji chake kinakuwa kinatazamwa kuliko vingine. Kwa mfano, mtu ni kiongozi wa kuimba, kiongozi wa kuabudu na kusifu.
Mm.
Huyu ni mtu muhimu sana kanisani na pastor tunamtegemea.
Mm.
Bi yake sasa kuna mambo ambayo tunawatreat, tunawafundisha waumini wetu na tunasimamia kwa habari ya utakatifu.
Mm. Okay.
Kuna vitu ambavyo tukivikemea juu ya hawa ambao tunawalea, kwa mfano waanzisha sifa, waimbaji na wahuduma mbalimbali wa kanisa, akiona unambana sana kwenye maeneo fulani, upande B akishaona kule kuna ameitwa na pasta wa upande ule, anamwambia mbona wanakubana sana kwenye hili?
Mm.
Sisi kwetu hata mavazi labda hatubani, sisi hatufanyi hivi.
Ah, bani. Ehe.
Na yule mwimbaji ameshakuwa, naona amefika level fulani, atamani avae staili fulani.
Anataka awe anavaa anavyotaka sasa.
Kwa akiona mimi pastor ni mkali, sitaki kile kitu, na upande B hawabani, na anaona waumini wa pale namna wanavyokuwa, hii lazima ilete conflict.
Mm. Eh.
Kingine ambacho naweza nikuzungumzia hapo ni kwamba hawa wachungaji wetu wamekuwa na lugha fulani tamu. Unajua uchungaji nadhani una maneno fulani ya ushawishi kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukatoka mahali fulani au unaweza ukajikuta umezama kwenye jambo fulani ambalo hata hukulitarajia. Ndivyo wachungaji wanavyotofautiana. Utakuta mchungaji A akisha kuona una kalama aidha ya uimbaji au una kalama aidha ya kiuchumi au una kalama aidha ya kuongoza kwa namna moja ama nyingine, anaweza akakupongeza kiasi kwamba mpaka ukatamani wewe babako wa kiroho ukahama kule kule uliko.
Mm. Mm. Ndio.
Ndipo hapo tofauti zinapoanzia. Jambo moja na jambo kubwa ambalo naweza kulisemea kwa baba zetu wa kiroho, kuna kitu kinaitwa wivu.
Mm. Mm. Okay.
Unaweza ukawa una waumini ambao Mungu amekupa, lakini hujaridhika nao kulingana na hali zao. Na kanisa la jirani au kanisa la mchungaji mwenzako ana waumini ambao unatamani kama wawe wako.
Mm.
Kwa hiyo tuna ule wivu wa kutamani vya jirani yako vihamie